Mpendwa mtazamaji, na kusihi popote pale ulipo zidi kuandamana nasi hadi tamati. Karibu ili uwezeshwe kwa njia moja au nyingine, na kama ujuavyo ada yetu katika awamu hii huwa tunajadili masuala tata yanayotuhusu sisi kwa njia moja au nyingine, na kama tujuavyo sisi wanawake ndio walezi katika jamii, na ndio maana hii leo nimemwalika Bi Rosemary aje tujadili tatizo liko wapi, na naamini sisi tukitambua tatizo liko wapi tutaamudu angalau kurekebisha mambo. Na tatizo ambalo nalizungumzia ni tatizo ambalo limegonga vichwa vya habari tangu miezi miwili ama mwezi mmoja uliopita kuhusu mabweni mashule kuchomwa. Sizungumzii Gikomba bali nazungumzia mashule yetu kuchomwa. Na wazazi wengi wanajiuliza tatizo liko wapi. Na leo mpendwa mtazamaji, ningependa uingie hewani unieleze, je, adhabu ya kiboko irudishwe shuleni? Na kama jibu lako ni sawa irudishwe, tueleze sababu zako, na kama jibu lako ni la, viboko visirudishwe shuleni, tueleze sababu zako. Tunavyoendelea kujadili, kumbuka ikiwa labda una swali, una maoni, unaweza piga simu ama utembelee ukurasa wetu wa Facebook AlhudaTV, ama utembelee YouTube channel AlhudaTV Kenya. Andamana nasi hadi tamati. Karibu sana Bi Rosemary, mtetezi wa mtoto wa kiume.
Asante sana.
Wajua mtu akisikia hivyo anashangaa ilikuwa kwa vipi? Labda tukumbushe kwa wale ambao wanakuona leo, Bi Rosemary ni nani?
Kwa majina naitwa Rosemary Muthoni Kinuthia. Venye umesema, mimi mtetezi wa mtoto wa kiume. Mimi director wa organization inaitwa African Boy Child Network.
Naam, naam. Naam.
Objective yetu main tunasemanga spearhead sustainable transformation of the boy child. Kwa hivyo in all areas, and education ni moja yao.
Naam. Naam. Kweli elimu ni muhimu sana.
Yes.
Kuna kauli fulani niliona mahala fulani nasema elimu ni mwangaza, lakini mawaidha inaleta ubusara kwa huyu mtoto, na huo busara ndio umekosekana katika shule zetu. Nakuta walimu wanafundisha wanafundisha, lakini hawana wakati wa kuwapa mawaidha wale watoto ili wapate ubusara. Tujadili moja kwa moja tatizo ambalo limegumbika shule zetu, watoto kuchoma, watoto kukosa nidhamu. Tatizo liko wapi?
Ningetaka
Naam.
kusema watoto wamekosa nidhamu, itakuwa, I don't know what you call hypocritical.
Yani itakuwa kama unafiki.
Unafiki, yes.
Ehe.
Ukisema watoto wetu wamekosa tabia ama wanachoma shule, hawana maadili mema, I think tunafai tujiulize kama society, kama Kenyans, tuna hiyo maadili?
Ehe. Hawana maadili mema. Naam. Ehe. Naam.
Jibu ni hatuna. Hayo mawaidha tuna expect watoto wetu wakue, walimu wape watoto au walimu wenyewe wana hiyo moral obligation?
Wana maadili mema.
Jibu ya hiyo ni hawana.
Ehe. Mbona?
Kwa hivyo utagojaje, how do you expect mtoto akue nayo na we mwenyewe mwenye unafaa umpe hauna?
Yaani kwa mfano mzazi ni mlevi, utatarajiaje mtoto wako asiwe mlevi na wewe ni mlevi? Na sisi ndio kielelezo chema kwa watoto wetu.
Exactly. Hao ni watoto, na ni vizuri tukisema ni watoto kwa sababu most of them actually wote ni below 18 years.
Ehe. Naam.
Na wanasema watoto wanaangalia,
Wanafanya ni kama karatasi nyeupe, wanaandika kila kitu wanachoona.
wanafanya, wanaandika kila kitu. Hao watoto wanajua, wako access na social media, wanajua mimi nitafanya kitu controversial, mimi nitafanya kitu, nitaua ama nitaiba, nikuwe famous, nipate political seat.
Naam. Ehe.
Mimi nitaenda nilete ni corrupt parastatal, nipate pesa, niweke kwa account, nifanye nazo campaign, nipate kazi kubwa.
Nikitaka mimi sasa hivi niwe famous nchini nzima, itabidi nifanye kitu tofauti na vile mimi wanafanya, yaani kitu kibaya.
Exactly. Kitu kibaya ndio uwe famous. Sasa swali yangu ni kama huyo mtoto environment yenye yuko nayo, the only thing anaweza fanya mbaya ni kuchoma shule, si anachoma?
Kweli. Naam.
Saa hii Kakamega, Buruburu, sinajulikana, siko kwa social media.
Kweli zaidi ya shule 30.
Sasa exactly. Sasa watoto hata wenye wajachoma hawajaingia kwa magazeti na hawajaingia kwa social media. Kwa hivyo watachoma tu ndio waingie, because in this country the only way to be famous, you do something wrong.
Naam.
Tumewafundisha. Kwa nini tunawahukumu?
Sasa nani wa kulaumiwa? Ni wazazi, ni walimu, ni wananchi kwa jumla, ama ni wanajamii?
Ni wanajamii, the entire society.
Ehe. Naam.
Actually, the people not to blame ni watoto. The people not to blame ni watoto.
Naam.
Wanasemanga if I invest something in you, nafai ni expect the same investment. I should expect the same. If kama hatupatii watoto wetu hata ground mzuri, kielelezo kizuri, kwa nini tuna expect wao kuwa na behave vizuri? Umeunderstand?
Ni kauli nzito sana, nafaa tuitafakari.
Haya, nikuulize swali. Kwangu kukaibiwa leo usiku, jirani yangu ajue, asikie jirani mwingine kwake kumeibiwa, mwingine ameibiwa, wewe kwako hakujaibiwa, utakaa ungoje?
Naam. Naam. La.
Utafanya aje? Utafanya extra security chenye unajua kiko huko kitafanya kama kinaweza ibiwa, utaondosha.
Naam. Moto. Kweli.
Umeunderstand? Kwa nini shule moja inaungua na ingine na ingine na ingine?
Na ni kila mwaka.
Na ni kila mwaka, kila mwaka.
Kweli.
Inamaanisha kuna kitu kubwa behind the scenes that you are not willing to admit.
Naam. Na ni nini hicho haswa? Kwa sababu pia
Sasa that is what one, tuanze unasemanga we start from here, go backwards.
Naam.
Shule ikichomwa nini inafanyika? Watoto wataenda prison kama ndio wanaenda. Two, wazazi wanalipishwa na sio pesa kidogo.
Naam. Kweli wazazi wamelalamika sana, wanasema tugawane gharama na shule.
Na ndio, na sio pesa kidogo. Ni kweli. So kuna revenue inapatikana shule ikichomwa.
Naam. Aha,
Umeunderstand? Nani ana determine ni pesa ngapi watoto watalipa?
Ala.
Tupatiane example yenye tumeona social media. Hata mimi nimeona social media.
Naam.
Buruburu silichomeka hapa.
Naam.
Mtoto mmoja anaambiwa alipe pesa ngapi? 25,000 kwa sababu yuko kwa social media.
Naam.
Buruburu ina students wangapi?
Wengi sana.
Wengi. Assume 2000. That is 50 million.
What?
Ngapi?
50M.
Hebu niambie, dakika hii ukasikia utatengeneza 50 million in the next 2 months.
Basi si jamani, utachoma nyumba yako mwenyewe.
Are you getting? Utachoma nyumba yako mwenyewe.
Ehe.
Na usipochoma ndio usikuwe responsible, utaambia mtu ili aichome.
Mtu mwingine aje.
Hata saa hii kuna shule zitachomeka.
Ehe.
Because the focus ni pesa ngapi tutapata shule ikichomwa.
Wanaona yani hawaangalii madhara bali wanaangalia faida.
Hapana.
Ehe.
Watasacrifice mtoto wako kwa sababu ataenda jela na watapata pesa.
Naam. Naam.
It's a business revenue.
Wajua wazazi wengi pale nyumbani wamewazomea sana watoto, lakini siku zinavyosonga tunagundua kumbe watoto hawana tatizo. Na sasa tatizo kama hili tutalitatua vipi? Kwa sababu sasa hatuna nguvu yoyote sasa, hata tumevunjika moyo.
One is that hata shule zinachomeka sasa, hata next year zitachomeka na mwaka ingine zitachomeka, kwa sababu zijaanza kuchomeka hii mwaka.
Naam.
Tunapewanga tu ka break kadogo zianze kuchomeka.
Kweli. Naam.
Lakini apart from wale watoto wameenda jela, the adults wameenda wapi?
Wako pale pale.
Exactly.
Kwa kweli na wajua kauli ambayo unasema ni kweli, kwa sababu kumbuka form 4 atamaliza. Hata kwa labda form 1 ambayo ilikuwa shule ikichomeka watatoka wote fresh waje, ina maana wanaelekezwa na nani? Kuna mtu mzima ako pale ambaye ndo anawaelekeza.
Ni kitu very plain.
Ehe.
Shule imeungua. Nani ameunguza shule? Ni mtoto. Mtoto wa under 18 years.
Ehe.
Shule nyingi ukiangalia zina perimeter wall.
Kweli.
Shule nyingi ukiangalia zina gate moja.
Naam.
Kenya huwezi uza mafuta ama petroli kwa plastic. It's unlawful. Hata mimi mwenyewe Hata gari yangu kosa mafuta pale, nitoke kwa gari yangu nikuje petrol station na chupa ya maji hawawezi niwekea kwa sababu against the law.
Naam.
Lakini hawa watoto wanaenda, wanatoka kwa gate ama kwa watoto wale wananunua mafuta au manufacture mafuta.
Ni kweli?
Wananunua wapi mafuta?
Petrol station.
Petrol station. Petrol station inagadiwa na nani atamuuzia mafuta? Ni mtu above 18 years.
Naam.
Una understand?
Ala.
Mtu mwenye anajua shule zinaungua na anauzia watoto mafuta.
Unajua leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Natumai mzazi ukiwa nyumbani umefunguka macho kidogo, usije ukampiga mtoto wako ukamuumiza ukimlaumu yeye, kwa sababu ni kama kuna ajenda fiche katika hili swala lote la kuchoma shule. Unajua kuna mwanafunzi walichoma shule akasema, yani tangu hivi visa vya kuchoma shule vianze kumekuwa na tight security, mpaka kuna wengine maafisa wa nje walikuja na maumbo pale shuleni. Sasa ilikuwa vigumu sana mwanafunzi yoyote aruke fence, aendee mafuta, aendee kiberiti, aje achome. Sasa ndio huyo mzazi alikuwa na hoja, anasema kuna ajenda fiche. Ilikuwa kwa vipi? Kwa sababu hata kwenda chooni ilikuwa ni tatizo, kwa sababu hauruhusiwi kutembea ovyo ovyo pale shuleni. Sasa Madam Rosemary, hebu tushauri itakuwa vipi ama tutufanye nini sisi, kwa sababu sisi ni wazazi, hatujui la kufanya, kwa sababu tulikuwa tunajilaumu, tunasema labda tumelegea katika malezi.
Maisha saa hii is very hard.
Naam.
Maisha ni mangumu kabisa kabisa, maisha ni mangumu, na si wote tuna witness hiyo. Tulikuwa na corona 2020. Ni wazazi wangapi walipoteza makazi?
Naam. Wengi.
Ni mabiashara ngapi zilianguka? Ni nyingi sana.
Wengi.
Umeunderstand? Na kusimama kusema wazazi wamelegea, it is asking too much.
Naam. Hawajajukumika.
Is asking too much. Kwa sababu one, nisipolipa school fees ya huyu mtoto atafukuzwa.
Naam.
Ni ukweli.
Na term za siku hizi ni wiki moja wanaenda term ya pili.
Usisahau kuna break ya wiki moja, break ya wiki moja.
Naam.
Kwa hivyo na usisahau ile kazi yako, you actually struggling ku maintain, ndio wewe pia usiende nyumbani.
Naam.
So expecting too much from parents is also too much. Sasa I meaning the whole thing is that we need to have stiffer penalties kwa adults, not the children.
Ehe.
Kwa nini private school haziungui?
Swali nzuri, twafaa tujiulize.
Kwa nini private school? Na nitakwambia kwa nini haziungui.
Hebu tueleze.
Hii ni biashara yangu, na hii shule ikichomeka
Naam. Nitapata hasara.
nitapata hasara. Mwalimu mwenye nimeandika, hii shule ikichomeka atakosa kazi.
Anataka kweli.
Umeunderstand? Walimu wa private na maprincipal wa private, venye kulikuwa na corona hawakuwa wanalipwa almost for the whole year.
Naam.
Utalipwaje na watoto waji shule?
Naam, hautalipwa.
Umeunderstand?
Ehe.
Walimu wa public service walikuwa wanalipwa? Walilipwa.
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 Hata corona walikuwa wanalipwa.
Walilipwa. Saa hii, hata saa hii venye shule zimefungwa, wenye wamechoma shule zikafungwa, watalipwa mwisho wa mwezi?
Ehe. Watalipwa.
Watalipwa.
Naam.
Kwa nini usichome?
Sasa wacha nikuulize, kwa sababu kuna adhabu ambayo imewekwa. Mtoto akipatikana amechoma shule, ata kwanza ataingizwa, atafungwa jela, alafu ile good conduct yake itaharibiwa, ataitwa mhalifu, alafu hataruhusiwa kwenda any public university or college. Hiyo adhabu unaiona vipi? Je, ni nzito zaidi ama wame overreact ama vipi? Ama ni sawa adhabu kama hii kwa watoto ambao watapatikana wameteketeza shule kama wanavyosema?
Ijalishi.
Ehe.
Ijalishi. Hata wakawaua ijalishi. Haijalishi. Ni watoto wangapi wameuawa innocent?
Naam.
Nini imefanyika? Ni wengi. Kenyans penye tumefika, watu hawajali.
Naam.
Hawajali. Hiyo prison unasema watafungwa. The last time niliangalia ilikuwa na 190% occupancy. Hiyo prison yenye unasema watapelekwa. Hiyo prison yenye unasema watapelekwa, kuna pending bills kwa sababu serikali haina pesa ya kulipa hata suppliers wa kupelekea hao wafungwa chakula. Hiyo prison yenye watapelekwa, wewe na mimi tutagharamia hao vijana kupewa breakfast, lunch na supper na uniform na education, kwa sababu wataenda kusoma.
Ehe. Naam. Naam.
So hata ukipeleka hao watoto prison, it is whose expense? The taxpayer.
Haya, umesema maneno ya good conduct.
Ehe. Naam.
Ni wangapi? Si tulisikia juzi hata ma MP wana fake certificate. Shida iko wapi ya good conduct?
Mpaka za class 8. Ehe.
Exactly. Shida iko wapi ya good conduct? Umeunderstand?
Naam.
Saa hii hakuna employment, ni kweli.
Kweli?
Watu wanafanya biashara.
Biashara.
Biashara gani inahitaji nikuwe na good conduct?
Hakuna. Hakuna biashara.
You understand? So at the end of the day, we actually chasing a mirage.
Naelewa. Ah.
What we are doing and what even those people are doing, yenye wamesema hizi penalties, they are actually burning the future of this country. Those children are sending a message that we are tired and we are done.
Juzi waziri wa elimu alitangaza akasema adhabu ya viboko irudishwe shule kwa sababu ina maana kuwa pindi ilipotolewa imefanya watoto wakawa sugu zaidi. Kwa maoni yako, unaona kweli viboko vikirudishwa shule vitarekebisha mambo ama watoto watapata nidhamu zaidi ama vipi?
Nidhamu inatoka na ndani.
Ehe.
There is a source.
Ehe.
Eh? Nitakupatia example. Huyo mtoto amechoma shule, umempunish.
Naam.
Kuna mtu amechoma Gikomba hapa miaka ngapi?
Miaka nenda miaka rudi, ishaisha. Ushatembea hivi majuzi.
Ni kuisha inaisha Gikomba.
Naam.
Ni wapi umesikia wampelekwa jela mwenye alichoma?
Hakuna shaipatikana. Na kuna CCTV kila kona.
Na kuna CCTV kila mwaka, kila mwaka, ni watu wangapi wamepoteza mali hapo Gikomba?
Ehe.
Those people wenye wanachoma Gikomba ni adults.
Wengi. Naam.
Mbona umhukumu mtoto wa miaka 16 kwa sababu amechoma shule?
Ni swali ambalo tunafaa tuulize serikali.
So hata tukirudisha hiyo punishment, tunaweza rudisha.
Ehe. Ya viboko. Naam.
Mimi penye niko ni watoto wakubwa, lakini mimi naamini mimi ukikosa mimi nitakupunish.
Ehe. Naam. Ehe. Kweli.
I'm one person who does not believe that my child has a total right. No.
Over you.
Hapana. Hapana.
Naam.
But hiyo punishment ifai ianze shule.
Kweli.
Inafaa ianze nyumbani na society.
Nyumbani. Naam.
Kwa sababu hakuna venye nitapunish mtoto wangu amefanya kitu mbaya na nilikuwa nimefanya the same thing jana.
Ehe. Naam. Ah.
So our children have become sacrificial lambs in all this. But the adults, when wanafai wachukue responsibility, are going scot free, smiling all the way.
Sasa sijui utashauri vipi serikali na washikadau husika, utashauri vipi ama wafanye nini ili watatue tatizo kama hili? Kwa sababu ukiangalia hapa kweli ina maana kuna ajenda fiche, yani kuna sababu kuu ambayo haijawahi tatuliwa tangu jadi, kwa sababu miaka baada ya miaka visa ni kama hivi.
I think solution itatokelezea from the parents.
Yeah. Side.
From the parent side. Because at the end of the day, you are the one taking responsibility. Wanasema mwenye amevaa kiatu
Ndio ana
anajua penye pana muuma.
kweli.
Kwa sababu ukiongea maneno ya government, right now the position of the ministry
Naam.
ni parents should bear the responsibility.
Kweli. Kwanza fully hakuna kupunguziwa.
Umeunderstand? They should bear the responsibility.
Naam.
The question is, unataka kuniambia hawa watu hawajakaa kwa boardroom wakasema the adults in that environment should also bear the responsibility? Awaongee hiyo.
Aongei. Ehe.
That leaves a lot of questions to be answered. So it is up to us, and Kenyans tuko na weakness moja kubwa sana.
Naam.
Vitu zinafanyika mbaya, tunateta and we move on.
Naam.
Mali yetu inaibiwa as Kenyans, tunateta and it moves on.
Bila kusuluhisha.
Watu wa Gikomba wanachomewa mwaka baada ya mwaka, wanateta, wanakubali and they move on. We never react, we never do anything hata ikifanyika. Sasa kuna mzazi atalipa pesa hata mtoto wake akiwa innocent.
Kweli.
Lakini atafanya nini? Ataleta malalamishi, aweke kwa social media, lakini hakuna kitu kubwa atafanya.
Naam.
The solution for school bans is that parents, because they are part of the stakeholders, they demand accountability.
Kweli. Naam.
Saa hii president, let me just use the president, akaamka asubuhi aseme kutoka leo ile shule itachomeka saa hii.
Naam.
The adults in that institution who wamebestow hiyo responsibility, they will lose their jobs.
Naam.
Hao vijana ama hao wasichana wakienda jela watakuwa nyuma yao.
I can tell you for free, hakuna itaungua. Hakuna itaungua.
Nakwambia leo ni ukweli ambao unazungumzwa hapa, ni ukweli ambao unatufungua macho wengi.
Hakuna itaungua.
Ikiwa labda una swali, una maoni, na pia haya maamuzi ya viboko kurudishwa, je, wadhani yatasaidia ama vipi? Lakini kulingana na Madam Rosemary asema viboko vinafaa vianze nyumbani, si shuleni, kwa sababu samaki mkunje angali mbichi.
Exactly.
Ehe, kwa sababu ukiangalia watoto washakomaa miaka 14 hadi 18, kama ni sugu, sugu ushaoingia kichwani. Hivyo basi ingia hewani kabla awamu yetu tupe kisogo. Dakika ni ngapi ambazo zimesalia? Ni 5 ili twende mapumzikoni. Alafu Madam Rosemary, kuna yule mzazi ambaye anakutazama ako na watoto wake wawili watatu nyumbani, na labda ameambiwa watoto wako walihusika kuchoma shule, utamshauri vipi? Kwa sababu anatapatapa, ana wasiwasi, anajiuliza aanze wapi, afanye nini. Mzazi kama yule utamwambia nini?
One is that and na hii nasema kutoka kwa roho yangu.
Naam.
Don't blame yourself entirely.
Usijilaumu.
Usijilaumu. Kwa sababu ukianza kujilaumu itakuwa beginning ya mwisho wako.
Naam.
Remember, hao ni watoto. Na this is very important, na nasema any person mwenye yuko below 18 years ni mtoto.
Naam. Kweli.
Na hata sheria inafaa consider watu watoto, na although hii process ya kuchoma shule wameambiwa watahukumiwa kama watu wazima, which is against the law.
Ehe. Naam.
Lakini taambia huyo mzazi, don't blame yourself entirely. Inaweza kuwa ni bahati mbaya because you might not even have control.
Naam.
Remember, shule ikisema ni mtoto wako, hata akuwe innocent. Na najua kuna wengi wako innocent
Wengi wako, mimi nakumbuka enzi zangu nikiwa shule, wale ambao wanahusika kufanya labda strike wanabaki shule, the innocent ndo wanaenda, hata wengine wanapewa for good, wanafukuzwa shule kabisa.
wanabaki shule. Yes.
Ehe.
So wasijiblame, jipatie nguvu, shika watoto wako, tembea nao through the process.
Naam. Naam.
Talk to people so that hiyo burden kubwa it doesn't bring you down.
Naam.
Because at the end of the day, hii ni system, ni cartel imetengenezwa from the beginning all the way to the end.
Naam.
It is just unfortunate watoto wako, though innocent, watakuwa victims na watalipa for something they might not have done.
Naam. Ndo. Naam.
Jipatie nguvu, talk to them and hold your children. Some of them wakiona venye kunaenda, they even tell you ni huyu alifanya, sio sisi.
Naam. Kweli
But kuna hiyo opportunity ya mtoto kusema ni huyu alifanya na sio mimi, na already headmaster na principal na walimu na society imesema ni yeye, wameshaamua.
washaamua.
Hiyo inaitwa mob justice.
Naam.
Na wengi watafall victims. But jipe nguvu, talk to parents, let parents come together and confront this thing.
Naam. Naam.
Uko mkiwa wengi, your voices are heard kuliko ukiwa peke yako.
Naam.
And I'll also tell those parents wenye watoto wao hawajakuwa sacrificed in the process. Leo ni mimi, kesho ni wako, utanihitaji.
Kweli. Naam. Ehe.
Tushikalie, we come together, we speak one voice.
Tushirikiane. Umoja ni nguvu kwa kweli.
Tuende kwa hiyo dom yenye imechomeka, tufanye even bill of quantities.
Yeah.
And let us, tukiwa wote stakeholders, bill of quantities itakuwa pesa ngapi?
Naam.
Their average ya kulipia hii hall na kufanya 1 2 3 ni 10 million.
Naam.
We divide that. Let us not sit back tuambiwe. Because for me at times I feel it's business.
Inafaa yani uwe mwakilishi wa wazazi, kwa sababu ukiwa mwakilishi wa wazazi, wazazi hawatadhulumiwa, kwa sababu kuna mzazi mahala ameitishwa 50,000 na labda ana watoto watatu, itakuwa vipi?
Imagine. Yes. Watoto watadrop shule.
La haula.
Do you know that is going to happen? Kuna watoto wengi sana watarudi shule.
Naam. Naam.
So what are we, as a nation, wanasemanga education goes hand in hand with development.
Naam.
When you have too many people that are not educated, chances of that nation never growing is very high.
Naam, naam.
So what we are doing as a society, we are actually sabotaging the future of this nation. Na nimekwambia we have a problem na kitu inaitwa mali ya umma.
Naam.
As Kenyans, I don't know about other countries, but as Kenyans, tuna hiyo shida ya mali ya umma.
Naam. Mali ya umma. Ehe.
Ndio utapata mtu anaenda anatoa reli kwa sababu sio yake.
Ehe. Ni ya umma.
Unapata parastatal inaangushwa kwa sababu ya corruption, sio yangu.
Naam.
Unapata mtu ana overquote Tenda za serikali kwa sababu, umeunderstand?
Naam.
Unapata watu wanachoma shule kwa